Karibu.
Samahani, namuulizia kaka, kuna msanii mmoja anaimba maji, kaka maji mengi.
Maji mengi? Eh. Hapana, sifahamu.
Basi nisaidie hata buku.
Unaulizia maji mengi, unaulizia buku.
Unaona hapa begi langu limechanika kwa bahati mbaya.
Sikia, toka. Toka.
Naomba kaka.
Dogo, toka bana, tusaidie siku bana. Toka. Si vijana wengine wako vichaa. Mengi maji mengi, maji mengi mwanangu.
Fazu.
Mambo ni shwari yaani.
Safi. Sipole sana na janga lilokukuta rafiki yangu. Kuna wateja wengine hawana busara kabisa na hekima, hasa wanapokukabidhi kazi. Kwani mteja wako alipoleta gari lake lile, na kwa muda uliopita mpaka sasa hivi ni bado kabisa gari halijatengamaa.
Ni kweli, isitoshe umeme pia ulikatika. Sasa na kazi zetu hizi zinategemea umeme. Maana umeme ukishakuwa hamna, huwezi ukafanya kazi. Maana jana umeme ulipokatika niliamua niende nyumbani.
Rafiki yangu, usijali kuhusu hilo. Cha msingi tukaze moyo, tupambane. Ipo siku rafiki yangu Fazu, utakuwa na maisha mazuri sana. Hata wale wanaokudharau watakuheshimu pia. Lakini vipi kuhusu mpango wa kuoa?
Bah, mambo ya kuoa tena achana nayo bana.
Lakini rafiki yangu, umri unaenda sasa, inatakiwa uoe.
Nyie naye vipi tena? Eti
Yeah. Ah. Young Mo again. Shush.
Oh my god, it's DJ Thaniki again.
Yeah. Kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi. Ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man, ukikosea kidogo yeye anakuona uona mkosi. Da. Habari nyumbani ndani wataongea, yani penzi limekolezwa na aloe vera. Sasa ukimcheki pisi hautakompea, utasema huyu ni chuga au tu wa Mbeya. Oh my God, usije hii siyo bad man. Nilianza kama utani kumpenda fulani, ana mapenzi ya kweli mkiwa tu chumbani, na nasimtaji jina yanakia nani. Utatamani ukae pembeni usome mchezo kocha, kuna mudu utajiona we ni fungu la kukosa. Moyo na mwili kwa mbali navyo vinabishana, damu ina push kitu nasikia nyama kwa nyama. Si angesema tu mapema, maana na ile tela nilounga kaikata. Alisemea skoni tupendane mpaka kufa, leo ananona zuzo na kunikatia makopa. Sikujua na bipu nikamjazia vocha, nikajitia wivu kumbe mwala na nichola. Moyo kichaku kiwa mbali uwezo kaotea, nikasahau nikaona nicheze patapotea.
Kuna muda natamani bora ningeanza moja, japo baridi acha nikae mbali naye, tena bila kujali kamwaga ugali na mboga, japo baridi acha nikae mbali naye.
Yeah. Asema penzi kweli kitovu cha uzembe, na kukaa kichizi so mpaka uishi milembe. Unayempenda leo ndo yule wa muza genge, we unalingia gari mwenzo anachezea pembe. Na so lazimu ishi bila kuumizwa, unaweza toa machozi yakakona unaigiza, unamletea mapozi ye hakona na unagiza, na ameshakula vyote vyako kimwita na sonya tena sosili sasa kwake kama visa. Mama.
kwa nini mnakaa hapa mnakula stori hali ya kuwa kazi bado zinawasubiri? Simu ya ofisi kule inaita, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kwenda kuipokea. Kumbe mmekaa huku mnakula stori tu. Fazo, nini kinaendelea?
Naam boss. Tulikuwa tunatengeneza gari kule.
Ulikuwa unatengeneza gari au unapiga stori? Eti. Eh? Sasa sikia. Hakikisha unaenda kupokea ile simu ya ofisi. Na wewe hakikisha ile gari inatengamaa haraka iwezekanavyo.
Ndio bosi.
Tumeelewana?
Fazu, na kutoka huko naomba tuonane, kuna jambo nahitaji kuongea na wewe.
Jambo gani?
Wewe wahi kwanza, then tutaongea.
Sawa.
Siku rafiki yangu.
Salama, kwema?
Kwema rafiki yangu.
Unaendeleaje?
Ah, sisi tuko vizuri. Rafiki yangu, wewe una ndoa safi, una enjoy.
Ndiyo, kweli ndoa ninayo, ila na changamoto kubwa sana.
Sawa. Changamoto gani tena hizo rafiki yangu?
Ndugu yangu, unajua na miaka 6 nimeoa,
Ni kweli.
ila mke wangu hajawahi kuona maumbile yangu.
Unamaanisha nini kusema hivyo rafiki yangu?
Namaanisha jogoo hapandi mtungi.
Jogoo hapandi mtungi?
Ndiyo.
Pole sana rafiki yangu.
Asante. Kwa hiyo nilikuwa na ombi moja.
Ombi gani tena?
Nilikuwa nakuomba umtongoze mke wangu.
Unajua, nilikuwa najua kwamba mjini ni sehemu iliyochangamka, nyumba ziko zimepanga mstari, lakini cha ajabu mjini imechakachakaa, yani kama sehemu ambayo watu wanafugia ng'ombe.
Ah, kitu usichokijua kaka, mjini bwana, matajiri wote wao wanaishi pembezoni mwa mji, sio katikati ya mji, sawa?
So,
Hapa sio kijijini kaka. Ukiingia humu ndani kama Ulaya.
kaka, chunga sana usije kama umenileta kuchunga ng'ombe, maana kuona mavazi ya chini hayo, wewe umekuja kuchunga ng'ombe.
Ah, ni enzi hizo. Haya mavazi nimepitia pale, nilikuwa nimepeleka dawa zangu pale.
Choma ndani,
Hicho ndani.
fungua haraka.
Sasa nakufungulia kaka. Ah, kijijini kijijini tu. Ah, ingia basi.
Ah, kama Ulaya ndo mara yake ya kwanza kupanda ndege. Ah.
Ah, kwa hiyo hapa ni ndege.
Naona kama Ulaya bwana.
Ah, kijijini kijijini tu. Wewe ushafika kule. Ah, hawa na njani. Hapa leo sijafika.
Kila wakati niko Kameruni.
Kameruni.
Mimi unalala hapa hapa.
Ah, ndio hayo yote yani.
Kaka, acha kuvaa majitu.
Sasa
Unamaanisha kwamba nimtongoze mke wako wewe ambayo mimi ni shemeji yangu?
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo waingia akileta siku moja.
Sawa, nafahamu shemeji yako, ila msaada unatoka kwako, wewe ndio wa kunisaidia, maana ukishampa mimba mke wangu tayari hapo utakuwa umeniokolea ndoa yangu. Ikiwa wewe ni rafiki yangu, unisaidie.
mshahara kama kwako. Acha kuzingatia sasa. Kama nilivyokuambia kule mjini. Ukifika hapa utaishi kwa asili, sawa? Ah, sasa wewe unachotaka mimi nifukuzwe na ndoto yako ya kuishi mjini ishie hapa, si ndio? Na najua kule nyumbani umetoroka, hujawaga wazazi. Acha msingi. Fuatisha maneno ninayokuambia mimi. Hiyo nielewa? Ya sawa. Twende.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
Basi kwa vile wewe ni rafiki yangu, tajaribu, lakini ni kazi sana.
Jitahidi. Jitahidi uniokoe kwenye hili janga.
Sawa rafiki yangu, usijali. Mambo yenu vipi lakini?
Ah, safi tu. Tunapambana hivyo hivyo.
Shush.
Oh my god, it's DJ Faniki again.
Yeah, kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi, ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man.
Marahaba, vipi mdogo wangu?
Jambo kwema.
Poa, nyumbani wazima?
Salama tu, sijui.
Mbona leo umekuja alafu ingali niko peke yangu, kakako leo hayupo.
Nimekuja kwa ajili yako.
Ajili yangu?
Eh,
Kivipi yani?
kwani haujui?
Mimi sijui, naomba uniambie.
Kaka, nianze na samahani.
Bila samahani.
Unajua kaka, mimi nakupendaga tu siku zote.
Unanipenda mimi? Kivipi yani?
Nakupenda.
Hivi hayo maneno unayoongea unaongea ukiwa unaelewa kabisa? Hebu fikiria maneno unayoongea, huenda uniambie mimi.
Sasa mimi nakupenda.
Hapana, huwezi ukanipenda mimi. Mimi na kaka yako tunaheshimiana sana.
Sawa, najua ila ndio nakupenda.
Hapana. Tena ukiendelea kuniambia ujinga huo, nitamwambia kaka yako.
Lakini
Hakuna cha lakini, hebu ondoka. Sitaki nikuone. Ondoka. Tena.
Huu mkeka wa milioni 20 ukitiki itatusua. Ni cash out hii milioni 12. Ngoja niishi nayo hii milioni 12. Mke wangu,
Abe mume wangu.
kuna nini?
Mume wangu. Hivi Kagoma ni rafiki yako?
Rafiki yangu kipenzi sana, yaani tunapendana, yeye ananipenda na mimi nampenda.
Kabisa, rafiki yako. Ila sasa Kagoma kanitongoza, kaniambia ya kwamba nahitaji mahusiano mimi na yeye.
Eh?
Mume wangu, mume wangu, vipi?
Niko vizuri. Umesema mimi kutongoza?
Ndiyo, kanitongoza.
Basi mke wangu utaifanyia kazi hilo swala. Sawa, nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Ah, ngoja niingie hapo kijiweni. Nitarudi baadaye.
Haya.
Haya.